Leo ni Jumapili, Septemba 12, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhaposody, tafakari neno la Mungu kutoka katika Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, na mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe leo unasema amekwisha kukamilisha yote yanayokuhusu. Neno letu la msingi ni kutoka kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, nalo linasema, kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kuna wale ambao wanasita kumwachia Mungu afanye mapenzi yake katika maisha yao. Wanafikiri atabadilisha ndoto zao nzuri au matamanio yao walionayo. Wamepiga picha na kuipaka rangi ya kile wanachotaka kwa maishani na mwelekeo wanaotaka kwenda. Na wanafikiri wakimwachia Mungu afanye mapenzi yake, anaweza kubadilisha hatima zao na kuwaongoza kwenye kitu wasichokitaka. Hayo ni makosa makubwa. Bwana anajua vyema na anakupenda kuliko unavyojipenda mwenyewe. Kwa hiyo mtumaini yeye na maisha yako. Anapenda zaidi mafanikio yako kuliko unavyofikiri. Wakati wote amekutakia kila lililo jema kwako. Ni furaha kubwa kiasi gani iliingia nafsini mwangu wakati nilipogundua kuwa Bwana alikuwa anataka sana mafanikio yangu kuliko nilivyokuwa nafikiri. Na alinipenda na kunijali kuliko nilivyoweza kufikiri. Aliumba ulimwengu wote na anajua kila kitu kuhusu mimi na hatima yangu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kumwamini, kumtumaini na kufuata njia yake ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili yangu. Kila mara nilikuwa nikisema, Bwana, unajua kwa hakika nini cha kufanya na mtu kama mimi. Una ujuzi wa kutosha kushughulika na watu wa aina zote. Kwa hiyo unafahamu kwa uhakika nini cha kufanya na maisha yangu. Unapokuwa na ufahamu huu, utakuwa jasiri, mwepesi, mwenye malengo na usiyeogopa. Utajua kwamba hatima yako iko salama ndani yake. Hakuna kinachotosheleza na kinachofurahisha kuliko kujua na kufuata mpango wa Mungu maishani mwako. Acha kushikilia ndoto, wazo au shauku ambayo haiko katika makusudi ya Mungu katika maisha yako. Amekwisha kukamilisha yote yanayokuhusu, kwa hiyo mwache akuongoze. Maungamo. Mpendwa Baba, ninaishi kwa ajili yako peke yake. Kila hatua ninayochukua ni kwa ajili ya kutimiza makusudi yako maishani mwangu. Nilizaliwa kuleta utukufu na heshima kwako. Asante kwa kuniwekea njia ambayo lazima niifuate. Ninaishi katika hatima ya uungu katikati mwa mapenzi yako. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, neno linasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Na pia katika Yeremia 29 mstari wa 11 neno linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili.
Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.